Habari za wakati mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika habari za mchana. Uko nami Pendo Gordon, tarehe 27 Novemba 2024. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshiriki zoezi la kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa kitongoji cha Sokoine kijiji cha Chamwino mkoani Dodoma leo tarehe 27 Novemba 2024. Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla amewasili mtaa wa TPDC Mikocheni B jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupiga kura ya uchaguzi viongozi wa serikali za mitaa ikiwa mwenyekiti pamoja na wajumbe wa serikali za mitaa. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson leo tarehe 27 Novemba 24 ameshiriki zoezi la kupiga kura kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Daktari Tulia amepiga kura katika kituo cha Uzunguni A shule ya msingi Umoja kata ya Sisimba jijini Mbeya, ambapo amewasihi wananchi kuendelea kujitokeza kwa wingi kushiriki zoezi hilo ili kupata viongozi bora. Mbunge wa Kigamboni Daktari Faustine Ndugulile amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Novemba 27, 2024 nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Taarifa za kifo cha Ndugulile zimetangazwa na Spika wa Bunge Daktari Tulia Ackson.
Kwa kweli huu msiba, misiba yote kwa kweli huwa ni migumu, lakini kwa msiba huu ni mgumu zaidi kwa sababu huyu ndugu yetu pamoja na kwamba alikuwa mbunge, lakini alikuwa ni mtu ambaye nchi tayari ilikuwa imeshamwamini katika, ukiacha nafasi mbalimbali hapa nchini ambazo amewahi kuzifanyia kazi, lakini kama nchi alikuwa ameshaaminiwa kwa ajili ya kwenda kutuwakilisha huko kuwa mkurugenzi mkuu wa WHO kwa upande wa shirika la afya duniani kwa upande wa kanda ya Afrika. Na wote mtakumbuka, Watanzania wenzangu, wote tulishiriki kwa maombi, wengine tulishiriki moja kwa moja, na Mheshimiwa Rais alishiriki moja kwa moja kwa kweli kuhakikisha nafasi hii inakuja Tanzania. Lakini sasa mipango ya mwanadamu na mipango ya Mungu ni tofauti, na sisi kwa sababu tumeagizwa kushukuru kwa kila jambo, basi tunashukuru kwa sura hiyo. Lakini kwa maana ya mchango, yeye ametoa mchango kama wote tunafahamu, alikuwa anaitwa daktari. Sasa ule udaktari wake, yeye ni daktari wa binadamu. Ametoa mchango katika sekta ya afya kwa kweli. Yeye kama kwa kipindi hiki alikuwa kama makamu mwenyekiti wa kamati ya afya na masuala ya ukimwi. Ametoa mchango mkubwa sana kwa maana ya kuna sera ambazo zimebadilika, kuna sheria ambazo tumetunga kwa sababu ya mchango wake. Lakini mchango wake haukuwa ndani ya nchi pekee, kama nilivyosema, alikuwa pia ni mwakilishi katika ile sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia mimi na ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Kule nako alikuwa anaongoza kundi ambalo linashughulikia masuala ya afya. Kwa hiyo unaweza kusema mchango wake kwa ujumla kwa kweli kwenye sekta ya afya umekuwa mkubwa sana. Kwa upande wa wanakigamboni niwape pole sana, na pia wananchi wote niwape pole sana, kwa sababu ni mmoja wa viongozi ambao kwa kweli tumewapoteza katika kipindi ambacho tulikuwa tunawahitaji zaidi, na hasa ukizingatia hata nafasi yake hii nyingine aliyoipata alikuwa hajaanza kuitumikia bado, kwa sababu alikuwa anasubiri mpaka mwezi wa 3 mwakani ndio ilikuwa athibitishwe. Sasa kwa hiyo tulikuwa naye bado kama mbunge. Kwa hiyo niwape pole wa Tanzania wenzangu, ni kifo kizito kidogo na kimetokea mbali. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuiombea familia hii ipite salama katika jambo hili zito, na sisi kama bunge tunaendelea kufanya taratibu ambazo Watanzania wenzetu tutaendelea kuwajulisha kadri taarifa zinavyoendelea kuja, lakini pia kadri tunavyokubaliana.
Na familia. Kwa hiyo niwape pole Watanzania wote kwa jambo hili ambalo limetupata na tuendelee kuiombea familia hii katika kipindi hiki kigumu.
Mgombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitongoji cha Stendi kata ya Mkwese jimbo la Manyoni Mashariki George Juma Muhammad ameuawa kwa kupigwa risasi ya kiuno usiku wa kuamkia leo tarehe 27 Novemba 2024 majira ya saa 7 usiku nyumbani kwake. Taarifa za tukio la kifo chake zimethibitishwa kupitia ukurasa wa X zamani kama Twitter, ambapo taarifa hiyo imeongeza kuwa mwili wa marehemu upo hospitali ya wilaya ya Manyoni. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa faraja familia. Waziri Mkuu na mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Kassim Majaliwa amewataka wanaliwale kuwachagua wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kuwa chama hicho kimewachagua majembe. Amesema kuwa kama ilivyokuwa uimara wa Chama cha Mapinduzi CCM chini ya uongozi wa imara mwenyekiti wake Daktari Samia Suluhu Hassan kilichagua wagombea wazuri wenye uwezo wa kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ili kuwaletea Watanzania maendeleo.
Leo hii ninapokuja mbele yenu kuja kuongoza jopo la kuomba kura, najua kazi hii mmeifanya wiki nzima, sitaki kurudia mlioyasema, lakini mnajua yote mlioyasema mlikuwa mnalenga kuwaombea kura wagombea wetu hawa. Na mimi nimewaangalia hapa, alafu mwaka huu akina mama wengi, piga makofi akina mama. Sina mashaka hata mtu mmoja miongoni mwao. Piga makofi kwa wagombea wetu. Ninapokuja kuwaombea kura wenye viti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao wamesimama huko kwenye vijiji vyenu, mimi kama mjumbe wa kamati kuu nataka niwaambie tutawapa ushirikiano hawa wa dhati kabisa katika shughuli zao za kila siku ili waendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu Wanaliwale wote kwa ujumla wenu, msifanye makosa kuchagua viongozi wa serikali za vijiji na kule vitongojini. Tumewaletea majembe. Majembe yenyewe haya, majembe msimame kwanza tuwaone. Majembe, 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 majembe. Wagombea oye! Liwale oye! Asante sana, kaeni. Na imani kubwa wagombea hawa ambao wamechujwa na wananchi wenyewe, wameletwa mbele yetu. Leo tunawaombea kura ili kesho wananchi wajitokeze kuwapigia kura, na uhakika tutashinda kwa 100%. Na kwa hiyo Wanaliwale, mridhie, tusimalize utamu. Utamu ni kesho kuanzia saa 2 asubuhi kwa kwenda kupiga kura ya ndio kwa mgombea wetu. Sisi tunajivunia wana Chama cha Mapinduzi na serikali yetu, lakini tunajivunia namna serikali inavyotekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 ambayo tunaendelea kuitumikia mpaka mwakani mwaka 2025. Na ilani hii kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka msisitizo kwenye mambo muhimu ambayo Watanzania, ambayo Wanaliwale kila siku ukiamka unashughulika nayo. Na sisi tunaamini Mtanzania leo akiamka, moja, anataka kuona maji ili anawe, anywe chai, apike. Mbili, watoto wetu waende shule, wa shule za msingi, sekondari, vyuo, waende wakasome. Tatu, miradi ya afya kwa ajili ya afya ya Watanzania. Wote mnajua hatua tulioifikia.
Taarifa hiyo inatukamilishia taarifa hizi za mchana. Mtazamaji wa SQF TV, ni kusiendelea kubaki hapo kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukuletea kila siku. Taarifa zetu za jioni tutaungana baadaye ukiwa nami Pendo Gordon.